Pumu, pumu, pumu. Iwe mwana iwe, iwe mwana iwe, iwe mwana iwe, iwe.
Mwanangu la moyo vipi, ulikuwa umezima nini?
Wewe acha tu mwana. Sopo.
Sikiliza basi nikupangilie ndonga mwanangu. Mimi nimekuja na chura hapo, si unajua?
Ah.
Sema nimempaki huko pande ka boda boda, nasikiliza mazingira. Vipi mazingira fresh mazingira?
Sema mtoto mapepe sana. Kwani hujanipanga sasa hujanipigia hata na simu nini?
Mapepe mwanangu, mazingira simu jau, mazingira simu tukufuatilia watu micheche.
Utalala basi nitajua.
Au vipi?
Yeah.
Ushang'ata?
Sielewi mzee, nimepotea yani, sio nimepotea. Nimepotea
Sikia. Chukua kipande cha buku mbili hapa. Nenda kwa bi mkubwa pale Shendele na nini mazingira tuende kama fresh.
Chaisha, ngoja nikatoe jasho kwanza
Au vipi?
Basi fresh
Nataka ili chura mwanangu nikija kumbe mwanangu kitambo, unajua? Oya mtu ujue umenikimbia ujue, yani kila siku nikikupangilia ndonga yani unanikimbia, yani wewe umeingia kwenye mfumo, si unajua miche yenyewe ndio kama ilivyopangwa. Eh? Oya. Vipi tena mama? Ah, kumbe mazingira ya kinga. Ah, kumbe umejipanga mama mtu yani.
Mungu wangu.
Vipi tena?
Nimesahau dawa yangu kwenye begi langu la shule na begi lipo kwa shoga yangu.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Ah, weka nichukulie tu chakula maana na njaa supu.
Sikiza mazingira poa.
Shebele.
Koshe ndele kila kitu yani, mepilipili nini kachumbari tomato ile chumvi za kutosha.
Kanilete kila kitu. We nenda tu, mimi nitakuwa sawa.
Wasielewi ujue mama mtu.
Nenda nitakuwa sawa.
Okay, poa shega.
Pumu pumu. Iwe mwana iwe, iwe mwana iwe, iwe mwana iwe. Iwe mwana iwe, iwe mwana iwe, iwe mwana iwe. Sisi ni wazazi, hatuko radhi za kukufunza dunia ingali tupo hai. Iwe mwana iwe, siye wazazi tunapokukanya tuna mana mana, wapo waloshindikana na wazazi na dunia leo wapo hai. Iwe mwana, Mungu akikupa ukilema, basi jaribu kulea vema mwendo. Iwe mwana jowafika wesije mbele.
Bachu mwanangu, hivi unajua nimekaa hapa akili yangu inalodi, hata sijapata jibu lolote. Yaani hii imekuwa serious, ni dangerous. Huyu mdogo wako hajafika hapa mpaka saa hizi, na kama unavyomjua baba yako ni mbogo, ni dikteta. Yaani baba yako akafika hapa nyumbani, mdogo wako hajafika, panawaka. Yaani itakuwa ni moto hapa, patachemka hapa, ni kivumbi na jasho eh? Yaani naiona Sodoma na Gomora hiyo inakuja. Oligwa, sasa nikuombe kitu kimoja. Yaani fanya unavyoweza mwanangu, angalia kulia na kushoto, tembea nyuma na mbele. Oligwa, ukimuona tu mdogo wako mwambie chapu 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 nyumbani, baba ameishafika, hata kama hajafika. Oligwa,
Mama, sasa mimi nitamtafutia wapi? Au nitamuona wapi? Mtu kama kafungiwa huko ndani na vibwana bwana vyake, mimi nitajuaje? Yaani nitamuona wapi? Alafu mama, unajua mwanao ni kichwa ngumu sana. Yaani ule mwanao hajielewi. Alafu hata hajihurumii hata kidogo. Hivi mama anashindwa kuelewa hata kama afya yake yenyewe ni afya mgogoro. Ehe, akiwafia watu huko alikokwenda atafanyaje? Si atawatia matatizoni wenzake. Yule mtoto hajitambui mama.
bebe Bachu, hivi unajiona huo mdomo wako jinsi unavyopwapwacha pwapwacha, unapwapwacha pwapwacha pwapwacha pwapwacha, eh? Ni maneno ya gani sasa hayo unazungumza eh? Unataka kuleta uchulo nyumbani? Yaani wewe ni kukaa unazungumza maneno ya kufariki fariki, kukufa kufa hivi. Unampenda kweli ndugu yako? Alafu chunga huo mdomo wako na ukome. Mimi ndio namekuzaa, namekuweka tumboni miezi 9, namekukunya wewe. Tena hiyo miezi 9 naizungumza tu hapa kwa sababu imeandikwa andikwa tu kwamba miezi 9 tumboni. Oligwa, wewe umekaa miezi 12 mpaka wa mtu akaanza kusema huyo labda amefungwa, amefanywaje eh? Umenitesa wewe Bachu.
Hivi mama, kwanza mtajuana na mwanao. Mimi hayo mambo yako usinihusishe. Wewe mwanao si unamuona keki? Kiasi kwamba akisemwa tu, yani kakosewa. Akisemwa tu kaonewa. Sasa naomba uniache mama. Achana na mimi. Wewe utadili na mwanao.
Huyu Bachu, yani kuona ameota uto tundevu, basi ameona amemzidi hata na baba yake eh? Ameona mpaka mimi amenizidi vile, amenizidi urefu kidogo na mimi niko mfupi, basi ameona ametuzidi wote hapa nyumbani Hivi anaongea nini na mimi huyu? Ameanza kutumia vitu ambavyo serikali imekataa. Sasa zimeenda kukata nyuzi za kichwani, zimeenda maneno yanakaa yanajipanga tu nyuma mbele mbele nyuma kulia kushoto kushoto kulia. Akili yake inakaa ina download mambo ya ajabu ajabu tu, anapwapwacha pwapwacha tu eh? Internet haisomi kabisa mwenye kichwa chake.
Oya wewe Pizo. Oya Pizo. Oya Shem. Hii? Umelala nini? Oya Shem. Da. Oya wewe Shem.
Oh, Pizo mwanangu, mimi muda wote nakusikilizia mwanangu, inakuwaje namna gani hiyo, namna gani hiyo? Ah. Mnafunga milango sasa.
Ozi, vipi sahama?
Mzee vipi wewe? Shida ni nini sasa?
Yaani tulivyokuona unamuhita hapa mwenzio sana, nikasema hapa tina dharura hapa. Hapa kutakuwa kuna dharura. Si unamuhulilia nani mwenzio hapa ambaye ameingia?
Mimi huyu mwanangu, si ushanielewa? Nimemwachia geto nini lengo aishi.
Mwanao? Yaani umemzaa wewe?
Mzee uelewi au? Nimekwambia mwanangu wa faida. Alikuja hapa na chura yake nikamwachia geto, si unajua? Mimi akanipa mazingira nikaenda kung'ata ndo nimerudi hapa. Ndo namcheki hapa naona kabana mlango. Vipi kwani?
Ukang'ate. Sasa mimi hapa wakati tumekaa kule namwangalia vizuri tu. Umeelewa? Namuona amekuja na kidegijoni kibichi bichi kibichi kitoto kibichi kabisa. Sikumuona akija na chura. Na kueleza ukweli. Chura sikuona akiwa amebeba. Kama chura atakuwa amewadondosha huko. Yule bwana na uvuvi wake.
Sikiliza, yule mamtu wake.
Yule bwana yule mpaka mama zake. Sasa mimi mama yake basi atakuwa na matatizo.
Wewe mzee vipi wewe uelewi mazingira au? Nimesema mama mtu wake yani, si unajua chura yake yani, si unajua? Kidogo jioni wake yani.
Kwa sababu wakati ameingia ndani hapa. Dingi na kueleza ukweli. Anatoka yule jamaa yuko bali bali hivi. Umeelewa? Ana kijasho mpaka cha kwapa sijakiona lakini nimehisi anacho. Kazunguka zunguka hapa kama mbuzi wa albadili anateteleka teteleka hivi kama mbaazi zinapasuka. Hadi kasema huyu bwana atakuwa na matatizo. Kama sio matatizo hapa kuna namna. Nilivyomwangalia mara pili nikasema haiwezekani akawa yani hatulii kama farasi alipakwa pilipili.
Oh mzee, sikiliza.
Analukaluka hivi.
Sikiliza basi kwanza. Sasa shida ni nini sasa? Mbona unapiga piga kelele? Yaani umetoka katika mji wako unakuja hapa. Shida ni nini?
Habari mimi sikuwa na nia mbaya lakini alipotoka hapa tulipomuona kabisa. Ametoka peke yake kabisa.
Unajua nini?
Hakutoka na mwenzie. Mimi nakueleza ukweli. Umeelewa? Ya leo ya leo kiasubiri ya kesho yatamka kiporo. Nakueleza vizuri bwana ni wewe. Katoka peke hapa mithili ya mtu ambaye amepatwa msiba. Au la msela wangu, sijui unanielewa msela wangu. Umetiona? Hata wakati mimi ninatoka pale ninakuja mpaka hapo Ziwi. Nafika hapo nasikia kelele. Mama, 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 mama.
Sikia mzee, hizo kelele ulizosikia watu kwa wanafanya yao.
Nikasikia sauti nyingine baada ya ule ukimya sasa. Utaifa mzie, mimi nakueleza ukweli. Sauti ambayo tunaisikia sasa. Yaani kama mtu ambaye amebanwa na klempu au farasi ambaye anataka kujifungua. Amejikaza humo ndani. Hata hapo wewe fuatilia fuatilia vizuri. Labda mwili ushaachana na roho lakini habari ya mjini ndio hiyo.
Sema nini? Mifungo yenyewe iko moja afu kuondoka na fungua nipo nikuchanganya yani.
Au tivunje.
Sasa tavunja, unajua mwenye nyumba mwenyewe alivyokuwa na nini namna gani vipi? Tatoa na roho bure yani, unajua?
Basi barida mwana. Barida hamna mbuyo miti kuja kukueleza tu.
Sema mzee unaongea sana kama spika wa bunge.
Bwana wewe, si unajua si utotoni tulibemendwa.
Unaonekana baridi basi mzee, unaweza ukaishi tu na mazingira yako.
Sawa barida mzee. Lakini baba kalia.
Unasema
Kuhusu milio, yani milio kalia baba.
walikuwa wanaishi.
Sio kuishi kama mtoto hana roho.
Kweli unaongeza vipi unatembea mzee?
Kama mtu anachomelewa.
Naomba uniache, naomba uniache. Nikuache nini? Uniache kama nilivyo mimi.
Wewe mwanamke, wewe ndio unatupa sana. Wewe ndio chanzo cha yote hapa. Na mimi nakwambia mimi kwa utai yangu.
Toka mdogo umeugua, wazazi na familia twajihisi na hatia. Lo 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 lo, hatuwezi kuona tena ndo umekwenda. Kwa nini, nani amefanya? Ah, naumia.
Suzi shoga yangu, sitaki kuamini kabisa kama Janeti ameharibika kiasi hichi. Yaani siku tatu yupo kwa mwanaume kweli jamani?
Makubwa. Ila malezi shoga yangu. Janeti kila kitu anachofanya hapa mtaani mamake anamtetea, na ndio maana hayo anamkuta.
Sitaki kuamini kwamba mama Janeti kamshinda mwanae jamani. Hivi itakuwa yuko kwa mwanaume gani?
Shoga yangu, tusimzungumzie sana tukampa ubland, tufuate ya kwetu.
Sawa tuondoke. Sawa shoga yangu. Sawa, mimi baadaye.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Hujambo?
Sijambo.
Lilian, mwenzio tangu jana hajarudi nyumbani na alikolala sisi wote hatujui. Kwa hiyo nimekuja ili uniambie ukweli. Janet yuko wapi?
Mimi hata sijui yuko wapi.
Sasa kama unaficha, wewe endelea kuficha maradhi, ila unapaswa kukumbuka kwamba ninyi nyote ni wanafunzi. Chochote kibaya kitakachomkuta mwenzako na wewe unahusika. Unanielewa? Alafu hapa tulipo hatujui huko aliko ni mzima au la. Mimi nimekuja ili tusaidiane kumtafuta, wewe unanificha. Haya, wewe endelea.
Kaka, mimi sijui yupo wapi, ila ninachojua mimi, jana alikuja hapa akaniachia begi lake la shule na vitu vyake vingine, akabadilisha sare, akavaa nguo za nyumbani, akaniambia anatoka, lakini hakuniambia anakwenda wapi.
Naliomba hilo begi.
Sawa. Hii dawa alisahau mezani. Nahisi alikuwa anataka kuibeba lakini hakukumbuka.
Umeona sasa? Yaani huyu rafiki yako ana akili finyu sijui kiasi gani. Hivi, yani hata hajihurumia afya yake ilivyo afya mgogoro. Haya, dawa kaiacha. Hiyo pumu ikimkuta huko aliko itakuwaje? Anyway, mimi nakwenda, atajuana yeye na mama yake. Asante.
Pumu, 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 pumu. Iwe mwana iwe, iwe mwana iwe, iwe mwana iwe, iwe mwana.
Suzi, unajua mimi napenda sana mwanamke alonyooka hivi. Jana ukafanyaje sasa?
Amna, jana kazi ilikuwa nyingi nyumbani, nilibana sana. Ila nilikuja japo kwa kuchelewa sikukuta.
Ndio visingizio. Kwa hiyo nataka mimi nikae muda wote anakusubiria wewe. Nilikaa ujue.
Ehe, nimekumbuka. Unamjua Janet?
Janet.
Yeah.
Janet nani yule binti anayesoma?
Yeah.
Kafanya nini?
Siku ya tatu leo hajaonekana kwao. Na inavyosemekana amefungiwa kwa mwanaume.
Hebu subiri kwanza. Usinifunge kamba. Usitaki kuniambia kale kabinti kadogo kale ka mwanamume. Kweli?
Katoto wembamba aleli treni inapita.
Sitaki kuamini.
Mbaya zaidi kamwachia msala rafiki yake Lilian. Kwa kina Lilian kaacha begi la shule, madaftari pamoja na nguo zake. That means alibadilisha nguo pale akaenda kwa mwanaume.
Jamani, hivi vibinti hivi Lilian na yule mwenzake wana mabwana kweli? Tuachane nayo. Tufuate ya kwetu.
Utakuombea sasa. Hebu naomba unipromise wewe. Ni lini mimi na wewe tuonane?
I think Jumatano.
Suzi, umetamka kwa mdomo wako. Lini?
Jumatano.
Sawa, mimi nishainoti hapa. Na nishaikopi. Usinidanganye. Haya sawa. Naomba uchague wewe. Unanisindikiza au nikusindikize?
Sindikiza.
Ila mazingira, si unajua?
Naelewa.
Bebe, nani hii? Suzi.
Shikamoo.
Mahabara.
Shikamoo.
Mahabara wanangu. Amjambo.
Hatujambo.
Excuse. I'm sorry. Hivi katika pitapita zenu huku amjanionea kajane?
Janet huyu mwanao?
Aha, mwanangu.
Siku mbili hizi hatujamuona kabisa.
Kweli?
Yeah.
Yaani hapa mnavyoniona na meisha zunguka mimi kama saa mbovu. Na msaka Jane hajapatikana.
Ila tukuahidi tu kitu mama yangu. Endapo tukimuona tutakujulisha.
Natashukuru sana wanangu.
Sawa mama.
Yaani mtakapomuona tu mwambie unaitwa haraka sana nyumbani.
Sawa mama, usijali.
Natashukuru watoto wazuri.
Sawa.
Aha. Wabeja. Na hene.
Pumu, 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 pumu. Iwe mwana iwe, iwe mwana iwe, iwe mwana iwe. Iwe mwana iwe, iwe mwana iwe, iwe mwana iwe. Sisi ni wazazi, hatuko radhi za kukufunza dunia ingali tupo hai. Iwe mwana iwe, siye wazazi, tunapokukanya tuna maana, maana wapo waloshindikana na wazazi na dunia leo wapo hai. Iwe mwana, Mungu akikupa ukilema, basi jaribu kulea vema mwendo. Iwe mwana juafika we si jembe zima, nikisegelima acha ukubwa wa mambo. Wana baba na wazazi kwa ajili yako, wana wanalia wazazi kwa ajili yako, wanaumia, wanalia, wanatutia yoyo. Sawapu mumbo natoka mdogo umeugua, wazazi na familia twajisi na hatia. Lo, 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 hatuwezi kuona tena ndo kwenda. Kwa nini nani amefanya? Naumia yoyo. Iwe mwana iwe, iwe mwana iwe, iwe mwana iwe. Sisi ni wazazi, hatuko radhi za kukufunza dunia ingali tupo hai. Iwe mwana iwe, siye wazazi, tunapokukanya tuna maana, maana wapo waloshindikana na wazazi na dunia leo wapo hai. Iwe mwana, Mungu akikupa ukilema, basi jaribu kulea vema mwendo. Iwe mwana juafika we si jembezi.
Shikamoo.
Na wabibi harusi huwa wanaingia hivi hivi kwenye nyumba zao.
Mama, nilikuwa kwa kina Lilian.
Bosi, mkurugenzi wa nyumba hii. Aha, tukuheshimu sasa. Shikamo. Aha, si unataka hivyo? Mimi namekuuliza kitu.
Hapana.
Namekuuliza Jane.
Hapana mama.
Jane ulikuwa wapi? Jane ulikuwa.
Mama nisamehe.
Hebu nilole macho.
Mama nisamehe.
Niangalie kune macho. Olikwa.
Mama nisamehe.
Jane ulikuwa wapi? Aha.
Mama nisamehe.
Nakusamehe nini? Umeniona vizuri? Eh? Hivi wewe unakuwa ni mtumbavu namna hii?
Mama nisamehe.
Eh? Kwa nini unakuwa msumbufu namna hii? Kwa nini unakuwa Jane? Jane.
Mama nisamehe.
Nakusamehe nini?
Mama.
Hivi Jane, hivi unajua upotevu wa mtoto urudisha uchungu wa uzazi kwa mama na ufufua tabu ya malezi kwa baba. Unajua hiyo? Eh?
Mama nisamehe.
Jane, yani unajua baba yako anayo yatomboka hapa nyumbani? Eh? Unajua baba yako ananitombokea manini?
Mama nisamehe.
Eh? Hebu stand up. Si unataka niongee kizungu ya baba yako ango? Bado. Bado Jane, Jane. Jane unanikarakaza.
Mama nisamehe.
Jane unanishika wapi?
Mama.
Unanishika manyonyo? Aha. Unashika mabele yangu. Haya nyonya.
Mama nisamehe.
Nyonya.
Mama nisamehe.
Nyonya. Wewe unateka sana wewe. Si unataka kuteka? Eh, hii, makosha. Simama Jane, simama.
Mama.
Mulale maso. Yaani unavyokaa unalialia hivi, unanipa uchungu na mimi kabisa. Hivi kwa nini mimi ninapokuwa na kuongoza uongoki? Hivi huyu mtoto atakuwa amekwenda wapi? Mbona anataka kunisababishia matatizo? Yaani hata jamii inayonizunguka itanielewaje mimi na huyu mtoto? Binti mdogo lakini mambo makubwa. Mwanzo alipotea akarudi, ila kwa sasa nakosa imani kabisa. Siwezi kukubali, lazima mwanangu apatikane.
Wana wanalia wazazi kwa ajili yako, wanaumia, wanalia, wanajutia yoyo. Sawapu mumbo natoka mdogo umeugua, wazazi na familia twajisi na hatia. Lo, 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 hatuwezi kuona tena ndo kwenda. Kwani wazazi hatuko radhi za kukufunza dunia ingali tupo hai. Iwe mwana iwe siye wazazi, tunapokukanya tuna maana wapo waloshindikana na wazazi na dunia leo wapo hai. Iwe mwana Mungu akikupa ukilema, basi jaribu kulea vema mwendo. Iwe mwana juafika we si jembe zima, nikisegelima acha ukubwa wa maana. Pambana wazazi kwa ajili yako.
Yaani unaweza ukachoka bila kazi kwa hii hali ninavyoiona. Hivi wewe unajiona sasa kichwa chako kilivyo kichwa maji, kichwa mbovu, yaani wewe ni pungazeze. Sasa wewe unakuja na hilo begi la nini eh? Na mwenyewe umemwacha wapi?
Umeona sasa tatizo lako mama. Yaani hiyo ndo shida yako. Wewe badala ya kuniuliza kwanza, moja kwa moja unaanza kunitusi. Haya sasa, mimi ile begi nimelikuta kwao na Lilian. Na mwanao kaliacha toka jana. Kwa hiyo mimi sielewi mwanao yuko wapi.
Mungu wangu. Atakuwa ameenda wapi sasa? Hivi huyu kichwa chake kinasoma kweli au network bize? Ah, Jane mwanangu ameacha na dawa zako. Pachu, huyu mdogo wako atakuja kuniua na pressure mimi.
Mama, lakini mimi nilishakwambia sitaki unishirikishe na wala sitaki unihusishe na chochote Kinachokuhusu wewe pamoja na mwanao. Wewe mtamalizana wenyewe na binti yako. Mimi naomba uniache. Nimemaliza.
Masikini ya Mungu. Sijui atakuwa wapi huyu mtoto. Namezunguka mimi mtaa mzima sijamlola. Kasoro kwa kina Lili tu ndio sijafika. Jameni. Utakuwa umeenda wapi Jane? Mungu. Hebu nilindie hiki kiumbe. Akosha.
Tena ndo umekwenda, kwa nini? Nani amefanya?
Afu wanangu ujue dakika za mwisho sisi tunakaaga kindezi ujue. Sometime inakuwa Yanga bila, Simba bila. Yanga 0, Simba 0. Azam oh.
Oya Pizo. Ngendembwe ngendembwe hazifai sasa hivi. Fikiria hichi ambacho kilichokuwepo. Umenielewa? Kuongea ongea sana.
Oya. Hi? Oya vipi nyie? Hi? Vipi sasa? Nini sasa mnakimbia? Sasa vipi?
Mshtua vipi mwana?
Wanangu hapa azingua ujue. Hakuletea habari zako ujue.
Kumbe muoga.
Sio muoga, usinitie habari hapo.
Vipi wewe? Oya, vipi huko mtaani?
Oya, mtaani cheche tu. Raia wanaongea kinyama yani. Yaani watu wanaongea zile mbaya yani. Kumbe yule mtoto ndo pigo zake mwanangu. Sio mara yake ya kwanza kulala nje.
Ha?
Da. Oa. Yaani ukisikia jumba bovu ndo hili.
Kivipi mwanangu?
Oa. Yule chura hajawahi kuwa demu wangu ujue. Niko nataka nipite naye kama upepo tu.
Sikia, ukisikia nganganga, shetani kamba ndo hii. Oya. Tumekwisha wanangu.
Alafu sikizeni nikwambieni, unajua nyinyi watoto wa kiume ukisikia mambo sasa ishakuwa jambo. Hapa tuombe Mungu tu.
Wewe demu una roho ngumu kweli rafiki yangu. Yaani mpaka nakuogopa. Yaani mimi nakuwazia wewe kwamba nimekuingiza katika msala afu wewe mwenyewe hata ujiwazii. Sometimes huo unalegeza basi. Wewe mtoto wa kike, tia tia hata huruma hivi. Da, yaani wewe ni zaidi ya komando.
Kwa wanangu kwenye majanga nyinyi mnaita ushurukani au vipi?
Oya, huyu mama mtu ujue.
Ah, mama mtu kwenye majanga bwana. Usinitie habari zako bwana.
Vipi wewe?
Vipi Mama Jeni? Mbona kama sikuelewi, imekuwaje? Matatizo?
Mimi na mafilingi yangu.
Kuna mafilingi yako? Mafilingi ya nini wewe mwanamke? Kila siku kesi tu.
Baba Jane, unajua mimi na maisha yachoka. Na kama unitaki, naomba unipe talaka yangu, mimi narudi kwetu. Mimi kule nyumbani sijaua. Olikwa baba. Eh? Yaani wewe huwezi ukakaa hata kidogo tu mkakaa tukajadili hili swala ndoho. Yaani kazi yako wewe ni kunitukana tukana tu vimatusi, unanitukana tukana tu mimi vimatusi, unafikiri nasikia raha mimi? Eh? Hivi Baba Jane huwezi ukawa hata baba muadilifu. Eh?
Nani anakudhalilisha? Wewe kama mama bora, mbona mwanao anakushinda? Eh? Sisi tunajua mtoto wa kike rafiki yake mkubwa ni mama yake. Sisi wa baba tunajua mnafichiana siri nyinyi na mabinti zenu. Lakini kwenye swala hili hapa mimi sitakuvumilia.
Baba Jane, hapo sasa una longi namba. Mimi Jane hawezi kuwa friend wangu, ni mtoto wangu huyo. Kwa hiyo Jane akifanya kitu kazuri, mimi nampa kazawadi. Na akifanya kitu kibaya namtandika mboko. Oligwa.
Na kulaumu kwa sababu ya tabia vyako vibaya. Wewe ni mwanamke mwenye tabia mbaya, mara anakukamata na message, mara simu, mara nini. Sasa hizi tabia hizi ndio nasababisha mwanangu apate shida kwa sababu anafuata njia zako.
Ndio maana unanikata simu.
I don't care.
Pumu, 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 pumu.
Ndio mzee wangu, nakusikiliza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, safari hii nimekuja kivingine kabisa, tofauti na mara nyingine ambazo nimewahi kuja mezani kwako.
Sawa sawa.
Nimekuja na malalamiko kuhusu namna ya utendaji wenu kwa kesi ya binti yangu. Binti yangu aliwahi kupotea the same way, ni kama hivi sasa ilivyo. Mkafanya uchunguzi mkasema sijui alikuwa anaishi na bwana sijui kitu gani. Mimi nilichukulia poa nikanyamaza. Lakini sasa ametoweka tena, na huu sasa ni karibu wiki ya tatu tunaendelea kumtafuta, hatuna ripoti yoyote. Sasa mimi naona kama ninyi mko slow sana kwenye hii issue. Kwa sababu gani? Kila ninapokuja hapa nakuta uko mezani tu. Yaani sikukuti location ukitafuta binti yangu. Kwa hiyo lazima niwakumbushe ya kwamba safari mimi sitakubali. Kesi hii lazima afe mtu.
Mzee wangu, kwanza hiyo unachosema kwamba acha mtu afe itakukosi. Kwanza wewe tuliza jaziba, punguza pressure. Swala lako limeshafika hapo ofisini, na sisi kama serikali tunalifanyia uchunguzi mpaka tupate mwafaka wake. Sasa wewe ukianza kupanic, unaweza ukazua na vitu vingine ambavyo vinaweza vikakukosti wewe pamoja na familia yako. Hebu tuachie sisi tulichunguze na kuhakikishia mtoto wako atapatikana na akiwa salama kabisa. Mimi ni mzazi pia mzee wangu, najua maumivu unayoyapitia, najua stress unayoipitia sasa hivi. Kwa naelewa maana ya kupotelewa na mtoto wa kike, najua maumivu unayoyapata. Hebu tuachie sisi hiyo swala.
Till when? Niwaachie hii kazi till when? Mpaka lini?
Yaani sikia mzee wangu.
Mwenyekiti, mpaka lini niwaachie hii kazi? Sasa ni wiki ya tatu, huna ripoti yoyote kwenye faili yako. Huwezi kuniambia kwamba ulifuatilia ukaenda hapo, ulimhoji huyu, ulimhoji yule. Sasa kitu kama hiki inaonekana mmeshindwa, you are very slow.
Kwa sababu wewe sasa utakuwa hata utaki solution au haujaja hapa kwa sababu ya kupata solution ya kumpata binti yako. Ina maana wewe utaenda kujichukulia maamuzi ambao unataka kufanya mauaji. Ina maana kesi itakuja kwako tena. Sasa nielewa mzee wangu, ni vyema ungetulia ukatuachia sisi tulifanyie uchunguzi.
Unasemaje mwenye?
Tukishindwa tutakwambia tumefikia mwisho, lakini mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Muda unazidi kwenda, binti yangu simuoni na sioni action yoyote ambayo niseme labda ninyi serikali kama serikali mnachukua kuhakikisha kwamba yule binti yangu anarudi kwangu akiwa salama. Sasa mimi nasema hivi, safari hii mimi sikubali, lazima mtu afe, kwa sababu ninyi mnanichukulia poa.
Hapana mwenyekiti.
Kesi mnayo muda mrefu na hamfanyi chochote. Sasa nitafanya mwenyewe.
Sio hivyo mzee wangu.
Lazima mtu afe, nasema lazima mtu afe, nitafanya mwenyewe. Nyinyi acheni, mimi mwenyewe nitafuatilia. Tutaona kama huyo mtu ataniweza mimi au nitamweza yeye. Acheni mimi nifanye hii kazi mimi mwenyewe, kama kupambana nipambane mwenyewe, lazima mtu afe.
Iwe mwana Mungu akikupa ukilema, basi jaribu kulea vema mwendo.
Yaani Mama Lili, usinione hapa nilivyo. Yaani ninakonda ndani kwa ndani. Yaani hili swala limeisha nichanganya kabisa, akili yangu haitulii na lodi vibaya mno. Yaani Baba Jane amekuwa nyati, amekuwa mbogo. Yaani amekuwa kama vile mtu aliyebanwa. Sasa ni kujisaidia maneno tu, ni kujisaidia maneno tu. Mimi natukanwa. Ndio maana nakasema hebu nije huku sasa nijue nafanyaje.
Mama Janet, yaani mimi mwenyewe hili swala linanisikitisha. Huyu mtoto amekuwa na tabia gani? Eh? Halafu unaongea bado sijakuelewa. Maana umesema eti kwamba amekuja hapa akaacha uniform, akaacha begi lake la shule. Mimi sikuwepo, amemkabidhi nani?
Yaani kwa maswala ambayo mimi namesikia ambayo yana uhakika na ukweli. Yaani mwanangu aliacha bagi nyumbani kwako na akavua zile nguo zake kabisa za shule. Aha, ndio akaondoka. Kwa hiyo mwanao atakuwa anajua kitu.
What? Lilian. Kwa hiyo aliweka uniform zake na begi lake la shule akamkabidhi Lilian afa akaenda kwenye ujinga wake.
Itakuwa hivyo.
Hapana. Sijaelewa. Sisi kwetu hamna wajinga. Sisi tuna elimu. Nimempeleka shule awe na elimu kama mama yake. Sisi ni maprofessional. Kwa nini asimshawishi mwenzake waende kufanya masomo, wanajishawishi ujinga ujinga? Mama Janet, tuliza nafsi. Nitazungumza na Lilian, atanikuta. Ataniambia Janet alipo, na akiniambia Janet alipo, nikakutafuta tunaenda kumfuata.
Yaani hapo ndugu yangu umeongea point. Imeingia kabisa kwenye ubongo wangu. Kwa sababu nyinyi mna elimu, mna akili nyingi. Sasa mwanao akaona sasa atumie hiyo hiyo akili pamoja na hizo elimu zenu, akamrubuni mwanangu apite huku apite na kule. Oligwa mama.
Mama Janet, kwani mimi ndio nilimwambia mwanao awe mbumbumbu? Eh? Angekuwa na akili kama mwanangu, sikumtuma mimi awe mbumbumbu. Ni ujinga wake mwenyewe. Ndio maana nikakwambia cool down, tuliza nafsi. Koku nipo. Tazungumza na binti yangu.
Sasa wewe ndio unanitazama majicho ya namna hiyo. Sasa mimi hapa sijaja kwa ubaya. Yaani unanitazama utafikiri afande sasa yuko na mtuhumiwa. Eh? Sasa mtuhumiwa anajieleza kwa afande. Mimi namekuja kwa wema tu ndugu yangu, tujisaidie hili swala. Wewe ndio mwanamke mwenzangu na unajua inavyoumwa kwa sisi wa mwanamke. Yaani mimi hapa kilichonifanya nifike hapa, naomba unisaidie jambo moja. Kwa jinsi unavyozungumza na mimi hivi umekaza macho, uache. Wewe ukimuona mwanao, muangalie kwa ile sura nzuri ya kilembo, umdadisi dadisi kwa utaratibu kabisa. Atakuwa anajua tu mwanangu alipo.
Mama Janet, nimekwambia tuliza nafsi. Mimi ni mtu mzima. Siwezi kufurahia ujinga unaofanya hawa watoto. Janet atanikuta. Nipo hapa. Nitazungumza naye. Au wasiwasi wako nini?
Ila na mimi kutuliza nafsi yangu mpaka nimuone mwanangu. Naomba unisaidie ndugu yangu. Nakuomba sana.
Hivi huyu Lilian ni mtoto wako kweli? Professional. Hey, nampeleka shule awe na akili. Kwetu sisi hatuna wajinga wajinga. Hata nikuta hapa. Labda mimi sio koko, atalijua jina langu la utoto.
Maana pambana wazazi kwa jini yako.
Oi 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 oi.
Oa ni aje mzee?
Kama kawa. She, mambo vipi?
Ah, fresh tu vipi? Mbona kinyonge?
Unajua dogo anazingua kinyama yani.
Nani Janet?
Ya, mwenyewe ndio. Hivi unajua ana siku kama ya pili hivi hajaangusha maskani. Na sijui kaangusha namna gani. Eh bwana, yule mwamba mimi nikimjua yule atasema tu. Hivi unajua mzee anamwashia moto maza kinoma yani. Yaani kila wakati anamwashia moto. Eh bwana, si madharau hayo yani.
Pole sana mwana. Sema nini? Tasomana.
Fresh mwanangu.
Basi poa shema.
Poa poa.
Pole.
Ah, wabeja.
Vipi, unaonekana umetoka mbali. Kuna tetesi zozote huko?
Yaani Baba Jane, hamna tetesi yoyote wala nini, yana wala sijui.
Wala hujui maana yake nini?
Hey, sasa mimi labda sasa nakuulize wewe huko ulikopita je, vipi umejua au umeona nini?
Mimi nimekwenda mtafuta binti yetu kona zote za Dar es Salaam kama unavyojua. Nimekutana na watu wengi, nimepita mahali kwingi kumtafuta binti yangu na yani nilikuwa natafuta information kwenye mahospitali, kwenye mapolisi. Nimecommunicate na watu wengi kuangalia kama naweza kupata taarifa za binti yangu.
Yaani hapo ndio nachoka kabisa. Yaani nachoka kabisa maini na roho. Yaani wewe Baba Jane ni mlongo. Yaani uzunguke kabisa hivi hujatoka jasho wala vumbi.
We Msukuma, hii dunia ni ya technology. Haiwezekani mimi nitembee kwa mguu kote huko wakati tuna urahisi wa communicate labda kwenye system, kwenye kamera, kwenye simu, kwenye internet, kwenye magrupu. Huko ndio tunakotafutia huko. Sio tunatafuta mtoto kwa kutembea, haiwezekani. Sijui umenielewa.
Yaani Baba Jane hapo ndio unaponichosha. Yaani unaacha kazi ya kumtafuta mtoto, wewe unaenda tena kucommunicate. Sasa wewe unaacha kumtafuta Jane una communicate. Communicate ni nini hiyo sasa?
Communicate ni kuwasiliana, Msukuma.
Mayo, mayo, mayo. Wakosha. Hiyo ilikuwa imenichenga.
Umeona?
Sasa angekuwepo mzungu hapa, angesema huyu mshamba wa mwisho.
Ungechekwa.
Baba Jane, ndio maana mimi huwa nakumind kuishi na mtu msomi. Kuna vitu unatokoa tokoa.
Ni kweli.
Aha.
Sawa. Sasa tunafanyaje mama watoto?
Sasa hilo labda nakuulize wewe, kwa sababu wa mtu huwa wanasema kichwa cha nyumba ni wa mwanaume. Oligwa baba.
Ni kweli.
Hiyo wewe unaweza ukatunga tu chochote tukajua jinsi ya kufanya.
Kweli. Wewe ni mshauri wangu.
Haya masikio ndio yasikia haya yasikii. Utanisababisha niende jela wewe au nikuzimishe? Yaani naweza nikatoa haya masikio yasiyosikia au nikuchomoa haya macho ili usione kabisa hicho. Mjinga kwetu hamna wajinga, sisi ni wasomi watu. Wewe unafanya mambo ya kijinga, unataka kufia jela wewe? Bado sija finya haya. Najua unatafuta najua. Au nikutoka kama nikunigi. Nikunigi wewe.
Mama mwachie kwanza.
Niache huyu.
Inuka.
Mjinga sana.
Mama bwana achana naye bwana mama.
Niache nani?
Mama. Kuna nini mbona mnampiga mdogo wangu? Eh?
Mwangalie macho kama tunguti. Muone kichwa chake. Bofro kabisa.
Kafanya nini sasa mama? Eh? Hapo hapo hadharani bwana mama.
Wewe unajua alichokifanya? Unajua alichokifanya hiki?
Mama, mbona unampiga Lilian? Alafu hapa ni nje. Eh? Si vitu vingine umsamee tu mama.
Eti nimsamee. Hivi unajua alichokifanya? Unajua alichokifanya huyu?
Sasa amefanya nini?
Mwangalie na bicho lake. Yaani huyu na bicho lake lilivyo la mtumba. Yaani kaja hapa mwenzi. Kabadilisha nguo zake za shule. Kaacha begi lake mpaka na dawa zake. Kaenda huko kudanga kwa wanaume. Sijui unanielewa. Halafu mamake anakuja hapa mimi ananilaumu mimi kwa ajili ya huyu mjinga huyu. Unajua kwetu hamna wajinga wewe. Nitakuchomoa macho.
Nani kwani?
Kwani nani na wewe? Si Janeti.
Janet.
Enda wazimu.
Kwa hiyo Janet amefika hapa amemkabidhi mabegi na huyu kakubali au sio?
Sasa unaniuliza tena mimi? Si umuulize yeye. Nimeshakwambia kabeba nguo za mwenzie kaeka ndani afu naona unaniuliza mimi. Nimnyonge, nimchukue, nimtupe hata huko kwenye migomba. Kianaki ferasi.
Niambie.
Salama, habari yako?
Kama kawaida, tuambie.
Imesinambu izigambe bwangaja tauni.
Mimi sikuelewi unavyoongea hivyo, unamaanisha nini?
Bwangaja tauni yani watoto wa mjini.
Najua unanitukana.
Wenyewe mnaitwa namba 26 kipaja sijui kipaji 45.
45. Wewe namba ngapi?
Abo wewe, mimi unafikiri mimi niko namba, mimi namba 0.
0.0 au sio?
0.0, yani mimi ndo namba chafu kishenzi. Mimi zamani nilikuwa chafu. Ukisikia usipite nje pale utakutana na jamaa hatari. Nafikiri mimi kwa nakaba watu zamani. Mimi naning'iniza kutia katika kwapa. Chali. Wewe bwana, una taarifa yoyote hapo umeipata?
Mimi sina taarifa yote. Kuna nini kwa?
Yaani baba wewe unaishi kama mbuni. Unategemea miguu tu, ndege kubwa kupaa upai. Nisikilize bwana.
Si uongee sasa.
Hapa kitaa pamenuka. Kitaa kuna misara bwana. Oye, wamemwaga askari. Askari sio mchezo. Sijui umeelewa. Askari sio nchi. Kaki za maana.
Kwa wazee.
Sio askari wazee, wameletwa askari vijana. Nisikize vizuri. Bwana mdogo, mimi ninavyokueleza hapa kimenuka tu, kimenuka vidogo. Sio kimenuka cha kubana pua, hiki kimenuka mtu anasekwa ndani. Serikali imepanda jaziba. Serikali sasa inawakomoa wananchi ambao sio waadilifu. Na kueleza ukweli uli. Mimi nimekaa ndani, roho yangu inanipita pita. Koromeo langu hapa limeziba, mate hayashuki kwa sababu ya kuja kukuambia hiki kitu. Unajua mimi na watu napendana sana, sijui unanielewa.
Wewe unalielewa mzee.
Hata kumeza mate sijameza, nimekuwa kama kenge aliyokula yai la kuchemshwa, alimezeki wala alitemeki. Basi ninavyokuambia kuanzia ng'ambo ya kule, ng'ambo ya huku, mtaa wa chini bondeni kule, top.
Ninapokueleza askari magereza wamemwagwa. Hefe Fyudo wamemwagwa. Unaiva. Unanielewa vizuri sijui. Skauti wamemwagwa.
Hadi scout.
Hadi skauti. Sungusungu wamemwagwa. Askari jamii wamemwagwa. Trafiki wamemwagwa.
Trafiki? Hii sasa trafiki kazi yao si barabarani?
Ndio mimi nashangaa sijui anamkamata nani huku aliyewagonga wenzie. Sijui wamegongana gongana watu gani mpaka trafiki anakuja huku.
Sasa trafiki wanafuata nini sasa?
Unasema trafiki? Nani? Ote wewe kumbe ufahamu wamemwagwa mpaka askari game. Wale askari wa wanyama pori wale wamemwagwa. Wamemwagwa huku kote nakwambia hivi. Utafikiri kauli wa tembo. Acha hao sasa. Kali kubwa kuliko kabisa hilo. Wamewekwa WCB.
So WCB. Jeshi la Tanzania, jeshi la wananchi. WTZ.
WTZ. Umetelewa maneno wamemwagwa. Madaktari wamejazwa. Yaani serikali imemwaga mwaga, serikali imejaza jaza watu. Hata mimi nikaona tikuelewe wewe kweli. Iwe ni mndugu wangu, lazima tizungumze ukweli bwana. Kama una tabia ya kuvutavuta msuba, unakula bangi, unaingiza watoto watu, anayetafutwa ni mtoto wa kike amepotea, ana siku ya tatu sijui siku ya pili, hajulikani amefungiwa, hajulikani amekufa. Kwa serikali imesimama kidete. Baba chonde chonde, usije ukaingiza wanawake na upiru wako hapa. Utapigwa bangili sijui wa kukutoa nani, utakaa mahakamani na picha ya rais. Unaiva? Ni hayo tu.
Sema nini? Mimi leo nimekubali kwamba wewe familia yangu yani. Sawa? Unanizingatia ndio maana unaniletea taarifa kama hizi hapa. Mimi leo acha nikupe cheo. Unaonaje ukiwa chawa wangu?
Mimi sio chawa, mimi kunguni, kiroboto, papasu, wewe nipe lolote tu, fuku fuku, fuku fuku tokea, fuku fuku tokea, fuku.
Baridi.
Mimi wewe nipe vyeo.
Basi haina noma, ngoja mimi nitulie.
Basi namba yangu hamna nguli bwana.
Oa.
Askari mimi mwenyewe naogopa askari wewe, mimi tunajua na michezo yangu.
Jane, yaani moyo wangu unakosa amani kabisa. Yaani hii naona imekuwa tofauti sana.
Kwa nini?
Unajua Jane alishawahi kutoweka hapa wiki nzima, lakini sijawahi kupoteza matumaini kama ninavyopoteza sasa hivi. Isije ikawa sisi tumekaa tu hapa hatuelewi kinachoendelea, kumbe mwanangu amekumbwa na changamoto ya ajabu na majanga mazito.
Unajua ni nini? Ni kwa sababu ya kwamba binti yetu alivyopotea, umeona kabisa zile dawa ameacha. Sasa wewe unachokiwaza hapo, unawaza ile pumu yake. Lakini hebu tusubiri kwanza, tuone usiku wa leo mpaka kesho. Kama hajarudi Janet, hili swala inabidi lazima tukaliripoti polisi.
Ila Baba Jane, mawazo ndio kipimo cha akili.
Una maana gani Msukuma?
Akili ndogo haiwezi ikaongoza akili kubwa. Yaani Waswahili wanasema sikio haliwezi kuzidi kichwa. Oligwa.
Alafu wewe una mafumbo, utafikiri Mswahili bwana.
Wa wanangu, nasikia lodi huko wazee shazi yani.
Uvumi tu. Si unajua raia? Mimi mchana kutwa nimeshinda road huko. Tena kwa maskani ya juu kule. Nchi mbovu.
Oa wanangu, sikizeni kwambieni ujue. Lisemalo lipo ujue. Tusichukulie poa ujue. Tunataka kukaa shingo feni macho barubu.
Wa wanangu sikilizeni. Yaani si mpaka dakika hii kukamatwa ni rahisi sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Oya, Pizo. Mara ya mwisho chula yako alienda kukina Lilian na begi lake na nguo zake za shule. Alafu cha ajabu alivyofika pale kasaula, si unajua kavaa nguo za nyumbani, begi kila kitu kaacha pale. Sasa basi mpaka muda huu begi limeshafika kwao na alolifuata Bachu. Funye mnaongea nini?
Wanangu, unajua huo msala ujue.
Wanangu kimenuka.
Oya, kama kuna shuhuda yote tunamuhisi, bora tupoteze ushuhuda mapema ujue. Mambo atakuja kuwa mengi ujue hapa.
Yaani mnamaanisha tuue?
Sasa kumbe nini? Tena mjue kabisa. Tusipofanya hivyo huwa tunapotea wazee. Kesi ya mwanafunzi tu miaka 30 jela. Kesi ya mauaji kifungo cha maisha. Unafikiri kuna kutoka mtu hapo? Mimi sina mke, sina mtoto. Naishije kinyonge kiasi hicho?
Kwa dakika za mwisho uone kama tutaacha ndugu zetu wa karibu njia ya panda huko.
Oya. Kwa hiyo mimi nimuue shemeji yangu, si ndio? Oya we dogo. Acha madharau unajua. Oya Pizo. Oya mpange udogo unajua.
We vipi unaniweza au?
Hii? Wewe unasemaje?
Maana naona unanitambia muda sana ujue.
Oya we dogo wewe. Wewe.
Oya, afu wewe, oya sikizeni
Wewe chula tu
Niachie bwana.
Oya wewe.
unajua, wewe mtoto mdogo.
Niachie.
Hebu msiletee miausho hapo bwana.
Pizo, nisikiliza, huyu kuruti tu.
Niachie.
Oya wewe. Sikizeni, mimi msiletee miausho maskani ujue. Afu kila siku mimi nakwambieni sipendagi miausho hapo. Nyinyi mnajua mimi nishavurugwa dakika za mwisho. Afu mnajua siku tu kula kujilamba kushiba imani. Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Oya nyie vipi nyie?
Baridi.
Mbona kama hivyo?
Baridi mwanangu, sema kidogo, acha dharau, wewe kuruti tu.
Wewe tulia wewe.
Sete dharau sio. Wewe mtoto mdogo tu usumbui wala nini.
Oya wanangu. Mimi nimevurugwa ujue wanangu.
Fresh mwanangu, haina noma.
Mwelekezo sana nikabakaba bwana.
Oya Pizo.
Mdogo wangu.
Dada.
Unajua nakupenda sana.
Najua kama unanipenda.
Sasa hapa nimekuletea zawadi. Ila kama kawaida yangu, nikinunua zawadi nanunua hizi mbili.
Ndio.
Moja unakula wewe, moja nakula mimi. Shika zawadi yako.
Asante dada.
Ila hivi huyu Janet mazingira yake yakoje?
Tatizo la rafiki yangu Janet, anapenda sana mabwana kuliko hata kusoma. Na sio bwana mmoja tu. Kila siku anabadilisha mabwana.
Kwa nataka kuniambia hizo ndo tabia zake?
Ndiyo, kwa sababu mimi ndo ninayesoma naye namjua. Na hivyo wanavyoendelea kumtafuta, mimi naona kama wanajisumbua tu. Yule atarudi. Maana sio mara yake ya kwanza kulala nje. Alishawahi kupotea karibia wiki 2 au 3 na akarudi.
Lili mdogo wangu, wewe niambie tu ukweli. Mimi wala sitomwambia mama. Hivi ni kweli Lilian wewe hujui Janet alipo?
Sema ukweli mimi sijui Janet alipo. Maana mara ya mwisho alipokuja kubadilisha nguo aliniambia anatoka, lakini hakuniambia anakwenda wapi.
Basi sawa mdogo wangu. Mimi acha niingie mtaani hapa.
Sawa dada.
Akija bi mkubwa mwambie nipo mtaani hapa.
Baadaye.
Pumu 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 pumu
Oya wanangu, sikilizeni. Pamoja na hayo yote yanotokea, au sio? Lakini sisi ni wamoja. Na kama sisi ni wamoja, zima letu liwe hili
moja ya ipo hivyo.
Au sio mwanangu? Pizo Mazuna. Kwa hiyo mwanangu, mimi ninachohitaji hapa sasa hivi ile nganga yani, si unajua hakuna kurudi nyuma, au sio? Alafu dogo, mimi naomba nikuombe msamaha tu muda huu hapa. Siku zote muuni ana forget, mimi nisha forget yani. Najua tulizinguana nini juzi kati hapo, lakini ile tufanye yamekwisha.
Sikia nikwambie kitu bro. Sio wewe tu. Hata mimi pia naomba unisamee hivyo hivyo. Kwa sababu kuja ukiangalia sio wote ujue familia ujue. Kwa masuala ya kuzozana zozana pasipokuwa na msingi yani. Jao kweli yani. Hizo habari anafanya kina Ashura sio sisi. Afu tena muda huu ujue inabidi tu focus tuangalie tunaepuka vipi katika msala ujue. Masuala kwanza kugombana gombana mara hivi mara hivi, mimi naona kama vile kama haina maana. Kwa bro, mimi nimekusamea naye pia nisamee vile vile, mradi tuangalie tuna focus vipi.
Wewe mwanangu la mwewe. Mwanangu Lama. Huu ndo wanaume ambao mmeufanya hapa ujue. Mwanaume ana forget siku moja tu akai na jambo siku mbili, si mnajua?
Yeah.
Sema kitu kingine nini? Yoyote ambaye anajua emission atakiwa kupona, anatakiwa kufa. Hiyo 26 32 45 kule. Oa sheria.
Oa sheria mikazo ile ile.
Alafu kitu kingine naomba sasa. Jina la Mazuna sitaki litumike mtaani kwa sababu lishakuwa chata. Yaani itumike Pizo kama Pizo.
Mimi naelewa mwanangu, mimi msala wako naelewa.
Hiyo upingu mwanangu.
Hivi eh?
Yeah.
Sheria.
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 Sheria mwanangu, utawala.
Inapingwa.
Haipingwi. Tunaishi naye tu.
Oa hivi wanangu. Peaneni tano afu tuone kwamba tushaforget kila kitu wauni.
Oa mdogo wangu. Wauni hatuishi na kitu moyoni, hatutaki kufa mlimi nje.
Pumu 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 pumu. Iwe mwana iwe, iwe mwana iwe, iwe mwana iwe.
Mama Jane na Bwana Bachu, nimepeleka zile taarifa polisi. Ya kitu cha kwanza polisi walichoniuliza ni kwa mara ya mwisho wakati Janet anaondoka alikuwa amevaa nguo za aina gani. Cha pili waliulizia ni nani rafiki yake wa karibu.
Kale kalili yani kale kenye macho makubwa kama tochi za wamwizi.
Wakasema kama tunaweza kupata fingerprint, yani mahali ambapo aligusa kwa mara ya mwisho ingetufaa.
Ndio.
Mimi nikawaambia kwamba mara ya mwisho kabisa alionekana kwa rafiki yake Lilian.
Aha.
Na pale aliacha dawa zake za pumu, pia aliacha begi lake la shule.
Ndio.
Kwa hiyo wao wakasema ya kwamba watafuatilia kuja kuangalia kwenye begi ya shule kama kutakuwa na fingerprint itawasaidia kwenye kazi yao ya upelelezi.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo tuwe wapole kama walivyotuomba ya kwamba tuendelee kuwa na subira, huenda haya mambo yatakaa vizuri muda sio mrefu.
Kabisa. Yaani nakwambia Bachu, yaani mimi nalipenda kabisa, nangekuwa mimi ndio askari. Ila wafanye tu hiyo fingerprint hiyo, waende wakapige kwanza ile nyumba yao.
Polisi wamepokea, wameniandikia police report, summons ya kumisi mtu. Kwa hiyo Nadhani tuwaachie wao mikononi mwao walifanyie kazi hili jambo, wakati sisi pia tusisite kuendelea kutafuta binti yetu. Sijui umenielewa?
Ila sasa mimi namependa kitu kimoja.
Ndio. Yeah.
Yaani polisi kwa kweli kwa sasa ni wazuri mno. Bachu. Yaani polisi wamemisi dada yako. Kumbe wana upendo wa hali ya juu, utafikiri kweli wanamjua mwanetu, wanasema wamemisi.
Msukuma, kumisi haina maana ya kumpenda. Miss ya lost report ni kupotea kwa mtu. Sasa wewe unataka kuchanganya habari hapa Msukuma, kati ya kumisi ya upendo na kumisi ya kupotea.
Na ameisha kuelewa.
Labda na mimi nizungumze kitu. Kwa kuwa mzee umesema kwamba hili jambo umeshalifikisha polisi na hii ni serikali sasa. Kwa hiyo jambo letu tayari lipo kwenye mikono husika. Mimi nilikuwa naomba kama ulivyosema, naomba kwanza tuiachie serikali au tuiachie chombo husika.
Yaani wewe ungenyamaza kabisa. Yaani sisi tukae tunatulia tu hapa eti kwa sababu tunawaachia polisi. Sisi hatuwezi kufanya hiyo kazi tukasaidizana nao eti kaeni tu mtulie. Hivi mnajua mimi ninajisikiaje humu ndani?
Mama Janet, ungemwacha amalize kwanza. Wewe ulijua alikuwa anataka kusema kitu gani? Mwache atoe maelezo yake amalize, na wewe utasema ya kwako. Sasa wewe unaingilia, unazuia yule asiendelee. Endelea bwana mkubwa.
Kama ulivyosema mzee wangu, hili jambo tayari limeshafika sehemu husika. Kwa hiyo nilichokuwa naomba sisi tuwaachie wao, yani tuachie chombo husika ili waendelee kushughulika nalo. Alafu kwa kuwa polisi tayari wanalo, basi na sisi tuwe wapole kama ulivyosema, tuwe wavumilivu. Naona kabisa kama tukikurupuka au tukitumia nguvu kubwa kutaka kujua mwanetu yuko wapi, mimi nahisi kabisa tutajikuta tunagombana na kila mtu.
Wewe ungeumola, yaani ungenyamaza kabisa. Wewe ugombane na nani? Kama sio kugombana tu na mimi hapa nyumbani. Yaani huyu ungekuta hapa siku moja tumeisha jipiga huyu. Yaani huyu mtoto ana majibu mabovu. Malizeni.
Sasa wewe tuna kesi gani? Tuna kesi ya kupotea kwa Janet, tuna kesi ya kusema unafanyiwa jeuri na mwanangu. Yaani tunaongea kitu kingine, yeye anafanya jambo lingine. Analeta kesi gani sasa hii?
Kwa hiyo mama, kama nilivyokuambia, yule mzee ameshaamua kwenda polisi.
Kwa hiyo ameenda polisi kwa nini? Kwa sababu ipi? Eh? Kwanza mimi mwanangu hana kosa lolote. Hajafanya kitu kibaya. Yeye kama kaamua kwenda polisi ameenda kupoteza muda wake tu. Bora huo muda angeenda kutafuta pesa.
Ila kweli bi mkubwa dogo alikuwa amezingua. Yaani hapa lile jambo zito.
Iwe zito lisiwe zito atajua wenyewe. Maana mimi naona mwanangu hana kosa lolote. Kwanza mimi hata wanitishi. Hawanitishi kabisa. Ninaitwa Koku. Tena malizia Koku Master. Nina watu nyuma mimi. Kuna roho ya mama, kuna Byarugaba, kuna Rwegasira. Nimeshakwambia siogopi. Roho ya mama pale ni achimu. Tena mkubwa kwenye mahakama kubwa. Nina mwanasheria wakina Rwegasira. Eh? Mimi mwenyewe msomi, nina akili zangu najua kujieleza. Hapa Lilian hakamati na chipolisi cha aina yoyote wala haendi popote. Yuko na mimi mama yake, nimesimama na ninajiamini. Tuliza nafsi we mtoto. Kwanza mimi nilikuwa na safari zangu hapa na naenda huko, wewe unaniongelesha, mimi najua unaniambia vitu vya maana, kumbe ujinga ujinga tu hivi. Vinakaa vinakusononesha hapa. Acha mimi niende kwenye kazi zangu.
Tatizo bi mkubwa tantalila nyingi. Ili jambo zito hili.
Pumu, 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 pumu. Iwe mwana iwe, iwe mwana iwe, iwe mwana iwe. Iwe mwana iwe, iwe mwana iwe, iwe mwana iwe. Sisi ni wazazi, hatuko radhi za kukufunza dunia ingali tupo hai.
Pizo Mazuna tumeligalambua na lazima tuishi nalo. Oya mdogo janja huyo hapa.
Kwa vipi huko?
Wanangu, kimenuka kitaa. Tina kaisha, mdogo wake kaisha. Oya, cheche wazee.
Oya sikilizeni wanangu. Kama Tina kaisha na mdogo wake kaisha, oya tusepeni wanangu. Ishakuwa so. Tusepeni wanangu. Maisha popote.
Hii wanangu, iye pingu mzee. Mwendo wa kula chopa. Ikipaa ikitua dabani.
Sema wanangu nyie. Tunaelekea wapi? Na muda gani tunaanza safari? Oh, unajua hapo tutaisha muda wote, unajua tukiendelea kubaki hapa.
Tusepeni mida 99. Alafu kujigeni tusikimbilie pande fulani hivi za kusini. Unajua nini? Kule mimi nina wanangu. Si unajua hata michongo nini mitikasi yetu inaenda vizuri. Labda unaonaje wanangu?
Oa. Jobbing au dabanatari?
Oa unabwata tena mwanangu. Huko huko.
Oya, sema wanangu itakuwa nyama kishenzi yani. Kuliko tukaendelea kubaki hapa. Muda wote wanangu tunaisha.
Oa wanangu tutapotea kama upepo wanangu.
Hivi mwanangu.
Mazingira.
Wa mwanangu huyo Msumbiji ujue.
Sababu wewe.
Yaani hizo stress mbili mpaka Msumbiji.
Kwa huko wanangu.
Ah. Maji na mimi mazingira mengine yaende.
Pumu, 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 pumu. Iwe mwana iwe, iwe mwana iwe, iwe mwana iwe. Iwe mwana iwe, iwe mwana iwe, iwe mwana iwe. Sisi ni wazazi, hatuko radhi za kukufunza dunia ingali tupo hai. Iwe mwana iwe, siye wazazi tunapokukanya tuna maana wapo waloshindikana na wazazi na dunia leo wapo hai. Iwe mwana, Mungu akikupa ukilema, basi jaribu kulea vema mwendo. Iwe mwana, jua fika we si jembe zima, nikisegelima acha ukubwa wa mambo. Baba na wazazi kwa ajili yako, wana wanalia wazazi kwa ajili yako, wanaumia wanalia wanajutia yoyo sawapu mumbo natoka mdogo umeugua, wazazi na familia twajisi na hatia. Lo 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 lo, tuwezi wanate.